Nikamwambia mimi ugonjwa malaria, mimi sasa sitaki chai, mimi nataka sasa soda. Ati malaria nakwambia, imekuambia kweli? Oh, mnajifanya msikii, jifanyeni tu, mnazungumza na ugonjwa, ati ugonjwa umekutoa, ulikuambia. Ah, danganyia sisi ati ugonjwa ulikuambia, ilikuambia wacha chakula fulani akutu, lakini hujawahi kuniambia, hujawahi kuniambia. Siku utaniambia nitakuuliza, mlisema na ugonjwa masaa mangapi? Oh, hata hujui kitu nasema, umeelewa? Wewe ugonjwa wako mnazungumza naye saa ngapi? Tu. Okay, ulizungumza ugonjwa wako saa ngapi? Dakika ya mwisho mpaka ugonjwa kuambia usikunywe chai bila sukari. Oh, sawa, endelea kuzungumza na ugonjwa. Unazungumza na ugonjwa, unazungumza lugha ya Kijaluo ama Kiswahili? Oh, wewe hata unajua lugha ya ugonjwa sio? Mwingine nasema sasa hii yote ndio ulikuja tu kutuambia maneno hapa, kwa sababu unielewi, wacha niende nione kama hutaelewa. Mimi nakuambia usiwekee ugonjwa daraja kubwa kuliko wewe. Wewe unaweza kuambia ugonjwa huu stop, wacha kuniambia maneno ya ujinga hii, na utakuwa mzima. Bwana asifiwe. Ati leo ninakwama kwa kitanda, siwezi kuamka. Ati ugonjwa kuambia usiamke. Psychologically you are suffering. Sasa unajificha kwa vitu ambavyo unaweza kushika ugonjwa wa mkono eh? Wewe mnaniangaliaje? Wewe unaweza kushika ugonjwa na mkono namna hii. Na mbona ukienda kwa hospitali unaambia daktari ati tumbo inaniuma? Mbona tumbo isizungumze? Oh, hamsikii? Mnasema kichwa inakuuma, sio? Kichwa ndio inasema. Nani ambianga daktari ati kichwa inanigonga? Unaambia na kichwa yenyewe na mdomo. Mdomo ndio inazungumza kwa niaba ya kichwa, na kichwa imejificha, sio? Sasa unaweza kusema kichwa ni mgonjwa. Nani ameambia daktari kichwa ni mgonjwa? Mdomo yako, sio? Ndio imesema kichwa ni mgonjwa. Kwani kichwa imeambia mdomo iseme? Mnadanganyia vichwa na tumbo, siku moja vitakuja kukana hapo sema wewe ulipanga na ulimi iseme ati kichwa ndio mgonjwa. Kile kichwa haijasema, imekuambia yeye ni mgonjwa. Oh, sawa. Mnasema nini wagonjwa? Ndio nataka kuambia ulize nyinyi. Nyinyi wagonjwa kweli? Ugonjwa umesema na nyinyi? My friends, unajua by the time namaliza hapa, kama wewe ni mgonjwa hapa, nataka utoke hapa kama umepona kwa jina la Yesu. So, what am I doing? Niko kwa Biblia na niko nje ya Biblia sasa. Najaribu kukutoa kwa fikira zako, ati ukikutana na mtu akikuangalia kwa staili hii amekuloga. Nataka kutoa kwa staili hii ya kwamba nikifanyiwa hii, nikula hii, hii nitakuwa mgonjwa. Hiyo ni fikira zako. Sasa wangapi hawaogopi kifo? Beba mkono. Kama huogopi kifo, tuambie Mungu akuue tu saa hii. Beba mkono. Oh, mnaogopa? Mnaishi mkiogopa kukufa. Wacha tuangalie kifo. Kifo kitakujia kila mmoja wetu, na kabla kifo ikuje, kama uko na kuku nzuri, pika ukule. Kula. Makosa iko wapi hapo? Nimewakataza? Sasa unataka kufa kabla hujafika Kisumu hata kuona lakini. Bwana asifiwe. So kifo